Hi guys, good evening. I hope you are doing well. Kwa majina naitwa Edward Wekesa ama watu wengi wananiita Okhwa Lupao. Saa zingine wengine wanaita CEO wa Okhwa Lupao Media. Huwa tunasema kila wakati ni sauti ya mwananchi. Leo ikiwa ni siku ya Jumamosi, niko na furaha kubwa sana kupata nafasi kukutana na ndugu yangu ambaye amesikika sana kwa mtandao, kwa vyombo vya habari jana kwa haya mambo ya vasectomy marking day. Yaani jana ilikuwa siku ya vasectomy, na unajua sisi wa Afrika mambo ya vasectomy ni mambo ambayo watu wengi hatukuwa tumekubali na mambo ambayo watu wengi huwa wanastaajabu tu, lakini kuna ndugu yetu mmoja ambaye atatuambia jina yake. Yeye ndiye amewahi fanyiwa hiyo mambo, anajua mambo yake vile huwa inaendelea. Mtu kama mimi sijawahi fanyiwa, siwezi jua, lakini kwa lugha ile watu wa mtaani wanajua, wanasema mtu kunyongwa mambo fulani ndio labda asiweze kusalisha, lakini nimebahatika kupatana na ndugu. Salimia bwana.
Jambo asante.
Jambo sana ndugu, Karibu. Labda pia jina lako unaitwa nani na
Asante sana. Kwa majina naitwa Godfrey Nyongesa, mzaliwa wa Mwanda huko Bumula, lakini maisha yangu yote nilihamia hapa mahali inaitwa Bukembe Spala Village, Ututu. Shule inaitwa SA Bukembe SA. Mimi ni mwanajua kali katika hii mji. Na kulingana na swali yenye umeniuliza ndugu yangu, kuna mambo mingi sana imeongelewa huu mtaani kulingana na mambo ya ndoa, mambo mingi kuna changamoto na kama Kodi nilikuwa na changamoto katika ndani ya maisha yangu, ndani ya ndoa yangu, na kila naelewa mambo ya maisha, ukiingia katika ndoa mpaka ukuwe na mpango, kuwe na future, kuwe unafikiria nini utakayofanya.
Labda Godi, kabla hujaendelea, unaweza elezea wasikilizaji wetu ama watazamaji wetu mambo vasectomy ni nini? Unajua watu wengine hawaelewi mambo ya vasectomy. Wengine wakisikia hilo jina huwa wanaogopa sana. Labda unaweza waambia ni kitu gani?
Asante ndugu yangu. Hii kitu inaitwa vasectomy ni njia moja ya upangaji uzazi. Na vile unaelewa hali ya ndoa, watu wengi wanajulikana, wanajua kwamba mwanamke ndiye hufanya uzazi katika ndani ya ndoa. Lakini njia moja ya uzazi kupitia kwa njia ya upasuaji kwa mwanaume ambaye inazuia tu njia moja ya kuzalisha peke yake. Kuna njia tatu katika ndani ya mwili wa mwanaume na njia moja ni ile inaitwa feelings, yani feelings ile hamu, Hamu ya kuwa na mwenzako.
Hamu, ya.
Kitu ya pili ni ile mafikirio, yani unapofikiria kufanya kitu jambo fulani mpaka ukuwe na hiyo hisia.
Hisia, yes.
Sasa kwa hiyo njia ya vasectomy wanasema vasectomy, yani hiyo njia moja ni ile ya mbegu, Sio ya hisia.
Ile ya mbegu.
Hisia ni kama kawaida tu binadamu, inalingana na vile maisha inakupeleka katika ndani ya ndoa yako. Ukiona ya kwamba maisha inaweza kupeleka vibaya leo, kesho kupeleka vizuri, ni ile tu vile zinatembea, vile umefanya kazi, vile umeamuka, vile leo umekaaje, kuna stress za maisha. Lakini ni njia moja tu ya kupanga uzazi kupitia kwa mwanaume, na wanatoa tu njia moja ya mbegu usalishi peke yake.
Asante sana. Labda Goti, unaweza ambia watazamaji wetu?